Ikangalombo kiboko ya Mpanzu.
Hebu tafsiri hapo kwenye kiboko ya Mpanzu, tafsiri
Kiboko ya Mpanzu tunaona Ikangalombo ana mechi chache, angalia goli alizokuwa nazo, lakini Mpanzu ana mechi zaidi ya 16, lakini ana goli moja sijui mbili. Kwa tunaona kabisa Ikangalombo ni mtu ambaye ana uchu wa goli. Tunaona ana work rate kubwa uwanjani, anapambana. Tunamuona Ikangalombo ni mtu ambaye ana control nzuri, ball balance ipo. Kwa hiyo kutokana na kina Aziz Ki, kina Pacome tunaona anafanya makubwa.
kwamba Ikangalombo ukimlinganisha na Mpanzu mzani haulingani.
Hawezi kulingana. Tuweke stats chini. Ikangalombo hii mechi sijui ya 4 sijui ya 3. Goli ngapi? Mpanzu ana mechi ngapi? Ana goli ngapi?
Umeona balaa la Mpanzu.
Tuweke namba. Siku hizi football ni numbers bro. Sijui umeelewa? Namba zako zinasemaje? Sijui umeelewa? Unaona leo hii mechi, kila mechi anafunga Ikangalombo. Na sio kufunga magoli, anajiposition, anakaa kwenye nafasi za kufunga. Unamwona ni mtu ambaye hata kukaa na mabeki anaweza kuwamiliki. Leo kacheza kama strike. Sijui umeelewa? Lakini sisi tunamjua kama winga, ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi. Kwa mimi naona kwangu Mpanzu anakuofa winga tu peke yake. Lakini tunamuona Ikangalombo leo amecheza kama namba 9 na tunamuona siku zote anacheza kama wing. Sijui umeelewa? Kwa mimi naona huyu ndio kiboko ya huyo Mpanzu. Mimi nawaambiaje? Hawa wamekuja jamani, Simba oneni aibu. Watani zangu oneni aibu. Songea kaleta timu rafiki yangu, Songea kaja kucheza na Young Africans. Wewe umekimbiza timu. Sasa mimi oni langu ni moja. Mtani, nakuomba, si unahamu na mimi, unatamani kucheza na mimi, nakuomba jiandae, hakikisha unafanya vizuri CRDB, tukutane fainali ya CRDB, kwa sababu mimi kuingia fainali ya CRDB haina mashaka. Sisi ndio wawakilishi bora wa CRDB.